Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, kuna kitu kinavuliwa kwenye huu mwili.
Kinavuliwa
Yes. Tena cha mauti.
kitu cha mauti.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Come out.
Ah. Yes.
Achia.
Achia.
Shetani achia.
Achia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia.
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 Come out.
Come out.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out.
Come out.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Vipi?
Safi. Safi. Nimejisikia kuna kitu ambacho kimenigusa. Yaani nimesikia roho yangu kama imesafika.
Umesikia roho yako kama imesafika? Hivi kusafika ndio kufanyaje?
Kutakasa.
Ah, utakaso. Okay, kusafika ni Kichaga eh?
Unaijua mwenyewe.
Ameniambia najua mwenyewe kumbe. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante mtumishi.
Mbona ulikuwa kama vile unatetemeka?
Hapana. Hapana.
Mungu akubariki. Unaitwa nani?
Daniel Shayo.
Ah, Daniel Shayo. Kumbe ni ndugu yangu wewe. Mkuu, kiongozi. Unaitwa nani?
Aminieli Anderson Pallangyo.
Amini nani? Amina. Wacha tuombe pamoja. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya Aminieli. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya roho yake. Natamka leo katika jina la Yesu Kristo, kila shauri la uharibifu, kila shauri la mauti, come out!
Yes. Come out.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Come out!
Come out.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia huu mwili shetani, hutautumikisha tena, hutaugusa tena.
Achia. Achia. Achia.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninavua kila kilichowekwa kwenye mgongo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Navua kila kilichoko kwenye mgongo katika jina la Yesu Kristo.
Shetani, tunaharibu kazi yako, tunaivua, tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, sasa na siku zote.
Shetani, tunaharibu kazi yako, tunaivua, tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, sasa na siku zote.
Amen.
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 Vipi?
Shakuwa mwepesi
Mungu akubariki. Hivi maana ya kuwa mwepesi ni nini jamani? Mizigo imevuliwa. Amen. Amen.
Amen.
Zile ndoto zimepotea au bado zipo?
Ile siku ya kwanza nililala vizuri kabisa, yani kuanzia mpaka saa 8 niko vizuri, yani with peace. Baadaye zikawa zimeanza kutokea tena kwenye saa 9.
Kwa nini?
Ikawa kwamba ni design nyingine.
Hata kama design nyingine, kwa nini zitokee?
Kusema kweli nashindwa kujibu.
Sawa kabisa. Okay.
Amen.
Cha kwanza, ukiwa nalala, lala ukiamini ya kwamba utaamka asubuhi saa 12
Ndio. Ndio.
au saa 11 kwa ajili ya kuomba, sio kuamka kwa ajili ya kwamba umesumbuliwa na ndoto.
Amen.
Umenisikia ninachosema?
Nimekusikia
Mzee Mamo, hebu rudia tena.
kwamba nitakapolala niwe na uhakika kwamba nitaamka saa 12 bila kusumbuliwa na ndoto.
Au saa 11 au saa 10, lakini kwa ajili ya maombi, sio kwa sababu ya umesumbuliwa na ndoto, si ndio?
Amen. Amen.
Ile mizimu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, ninaamuru sasa moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, ninaamuru sasa moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo,
Ile mizimu kwa jina la Yesu Kristo iyeyuke.
ile mizimu kwa jina la Yesu Kristo iyeyuke,
Mashauri yote
mashauri yote
Ya kuzimu, ya mauti, yaangamie, yayeyuke, yaharibike, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Ya kuzimu, ya mauti, yaangamie, yayeyuke, yaharibike katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Na kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu, kwa nguvu zako, za kuharibu mashauri ya mauti,
Asante Bwana Yesu, kwa nguvu zako za kuharibu mashauri ya mauti,
za kuharibu kila aina ya mashauri ya magonjwa,
ya kuharibu kila shauri ya
sawa sawa na neno lako.
Sawa sawa na neno lako.
Walipanga shauri, walifanya mashauri ya namna ya kumuua Yesu, kumkamata na kumuua.
Walipanga shauri, walifanya mashauri ya namna ya kumuua Yesu, Kumkamata, kumuua.
Leo nasambaratisha kila shauri la kunikamata na kuua uzao wangu, kila shauri la kunikamata na kuua afya yangu, kila shauri la kunikamata na kuua maisha yangu, kila shauri la kunikamata na kuua elimu yangu, kila shauri la kunikamata na kuua uchumi wangu, hilo shauri naliharibu, naliangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Leo nasambaratisha kila shauri la kunikamata na kuua uzao wangu, kila shauri la kunikamata na kuua afya yangu, kila shauri la kunikamata na kuua maisha yangu, kila shauri la kunikamata na kuua elimu yangu, kila shauri na kuua uchumi wangu, hilo shauri naliharibu, naliangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Angamia kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
Come out!
Come out.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Malaika, mtoeni shimoni.
Mtoeni shimoni.
Mtoeni shimoni.
Mtoeni shimoni.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come out.
Atoke shimoni.
Atoke shimoni.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Hii ni ishara ya kwamba kila shauri baya la mauti, la magonjwa, la umaskini limeharibika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Hii ni ishara ya kwamba kila shauri baya la mauti, la magonjwa, la umasikini limeharibika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani? Bahati.
Bahati Mshana.
Bahati Mshana. Unatafuna ulimi au unatafuna nini? Big G. Ni kubwa sana mpaka inaitwa Big G.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Yes. Wanang'oka sasa.
Wanang'oka.
Wameanza kuachia, wanang'oka.
Yes, wanaachia Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Come out!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shetani, achia huu mwili.
Shetani, Achia huu mwili.
Si mali yako.
Si mali yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Si mali yako.
Si mali yako.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunavua kile cheo.
Tunavua kile cheo
cha umalikia.
Cha umalikia.
Tunavua kile cheo.
Tunavua kile cheo Cha umalikia.
cha umalikia.
Tunavua kile cheo cha umalikia wa malango ya kuzimu.
Tunavua kile cheo cha umalikia wa malango ya kuzimu.
Toka!
Toka!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toka!
Toka!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Lile pepo la umalikia
Pepo la umalikia Linaachia sasa.
linaachia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Linaachia sasa.
Linayeyuka sasa.
Linayeyuka sasa.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Tunamtoa kila walipomlaza.
Tunamtoa kila walipomlaza.
Iwe ni kwenye kaburi,
iwe ni kwenye kaburi,
iwe ni kwenye shimo, gereza, tunamtoa huko.
iwe ni kwenye shimo, gereza, Tunamtoa huko Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Hongera Tina.
Asante.
Mbona umeitikia kiunyonge hivyo?
Na furaha.
Ehe, tushirikishe furaha yako.
Nilijiona mzito, sasa hivi naona mwepesi kabisa.
Una uhakika?
Na uhakika ndio.
Ulijiona mzito, sasa hivi unajiona mwepesi.
Ndio kabisa.
Hiyo ni ishara ya nini sasa?
Ni ishara ya ukombozi kwangu.
Mungu akubariki sana. Amen.
Kwa ajili ya binti huyu,
Kila wanapomtumikisha, tunamtoa huko katika jina la Yesu Kristo.
kila wanapomtumikisha, Tunamtoa katika jina la Yesu Kristo.
Tunamtoa huko kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunamtoa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunamtoa huko kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Tunamtoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Tunamtoa huko kwa neno la Kristo.
Tunamtoa kwa neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho wa Mungu.
Asante Roho wa Mungu.
Asante Roho wa Kristo.
Asante Roho wa Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.